Bana, Tundamani alisema hivi lebo ya Makonde Mluguru unafuata nini? Wa Makonde wenyewe wameshindwana. Mambo ya ukoo nayo yameshindana. Sasa biashara ya muziki nayo haieleweki inataka nini? Undugu, ukaka, ukoo.
Watu wamechinjania baharini.
Hata biashara.
Sema na Chinga.
Mimi Chinga, ujue eneo ambalo lilikuwa linanistajabisha ni eneo la kwamba Chinga anamuita Harmonize Blaza, lakini siuoni ublaza kwenye maelezo yake. Yaani naona ni kama watu fulani walikuwa wamefungiana vioo wafanya biashara kwa muda mrefu sana, kwa sababu kama ni kakaako kukupigia simu kukwambia ni oya, wewe kumuelezea lazima alichukulie swala la kifamilia, inakuwa sio kibiashara kabisa.
Wafanya biashara.
Lakini kama mtu anaona kabisa bwana mdogo inawezekana kuna pesa pia siingize kutoka kwake, ama sikilizie kwanza, ina maana hapo hakuna ublaza. Ndio maana nikauliza, ni kweli wewe una Harmonize mlikuwa ni mabraza au ulikuwa ni mabraza kwenye media kama hivi? Ndani hakuna huo ubradha.
Bro, mimi niko na voice ya Harmonize anazungumza na mimi vitu tumekaa kwenye kikao baada ya kuona nimeshindwa. Ila siwezi kuitoa, yani siwezi kuitoa hivi kwa sababu pia hata mkiisikia wewe utaniamini mimi ninachokizungumza kwamba kulikuwa kuna ubrother ambao mimi ndo nilikuwa na uheshimu, lakini mtu mwingine hawezi kuheshimu kwa sababu yeye haoni thamani, kwa sababu kile ni kidogo. Yeye muda huo muda uko nao wewe, yeye hawezi kukuona kama ni kitu cha thamani. Umeelewa? Lakini ubrother ambao mimi niliuprotect ndo hata yeye pia ambao alionyesha kwa watu kwamba alikuwa anaongea kwamba ni mdogo wangu, naishi naye kama mdogo wangu, si ndio? Lakini ndani kulikuwa hamna huo brother. Hamna, kwa sababu the first time mimi natoka, hata kipindi kile wakati nakaa pale ofisini, wakati natakiwa kutoka pale ofisini, walivyokujaga akina Angela, ya, wakasema sasa Ibrah ndo anatakiwa utoke sasa hivi upanga.
Okay.
Nikamwambia hapana, mpeni Angela, Angela anaumwa kike. Kampa chukua hela yangu mimi hapa, nikampa Angela, nikamwambia endelea fanya, pambana, umeona? Yaani ni vitu ambavyo mpaka tunafikia hapo sasa kwenye hiyo hela imetoka. Mpaka hiyo hela imetoka. Ni shida bro. Yeah.
Na wewe binafsi nataka leo nijue, maana nishawahi kumsikia Angela, nataka nijue pia upande wa Ibraah. Ni kweli Kajala alivyofika Konde Gang ndo matatizo yalianza? Kwa sababu watu wengi sana wanaamini ile lifestyle ambayo mwanangu aliionyesha ilileta taharuki kwenu, mkaona mbona kama kuna treatment anapewa Kajala ambayo sisi hatupewi.
Hapana.
Na kuna nyingine watu walikuwa wanasema hata kwenye deals zenu baada ya kutangazwa kama manager alikuwa na uwezo wa kucross na kuwaelekeza wakina Sam wafanye nini.
Sidhani kama hicho kitu kinawezekana kwa sababu na hata ikawaje mimi siwezi kufanana treatment ya mke wa mtu ifanane na ya kwangu mimi. Hivyo ni vitu viwili tofauti.
Sasa inawezekana akawa ni mke wa mtu, lakini sasa Konde Gang si
Naendelea. Lakini pia Kajala sijawahi kumuona kwangu akiwa kama meneja kwa sababu hakuwahi kupanga chochote kinachohusu muziki wangu.
okay.
Na kama alipanga basi alijadili yeye na Konde Boy chumbani labda kwenye maisha yao. Wakasema bwana Ibrah natakiwa mumfanyie hichi, Harmonize ndo akafanya. Au Harmonize ndo akashindwa kufanya. Lakini Kajala kusimama kama manager, as a manager, na mimi nikajua kwamba hichi kitu amezuia Kajala. Mimi Kajala mimi katika watu ambao labda amedate nao Harmonize, naweza nikasema Kajala ndo ashawahi kunisaidia kwa sababu kuna siku nilimpigia simu bro, nikamwambia da bro, siko sawa, uko sehemu gani? Kwa sababu muda wote yeye waga anatembea na vitita vya watu. Hamna mimi amechikitia kwamba mpaka upige simu ndo utapata haki yako.
Vitita vya watu kama wana gani ndio utapata hela.
Umeelewa? Kwa hiyo nikampigia simu, mzee wapi?
Anatembea na mpunga.
Akaniambia niko, sijui ilikuwa ni tips, sijui ilikuwa ni wapi. Tunaelekea sehemu fulani, basi tokea. Nikajivuta na kikao changu nikafika. Kabeba na mzee ndo nimefika. Basi mimi sasa nilipofika wao ndo wanatoka tena, kuna sehemu wanaelekea. Nikamwambia bana nisogee hapo basi mzee wangu. Akanambia tutakutana hapo mbele. Nikamwambia nisogee hapo, mimi siwezi kuongea mbele ya mwanamke kwamba mimi sina hela. Sasa naongeaje mbele?
Inabidi atoke pembeni.
Ndio.
Mimi nataka nisogee hapo unaposogea, ila
Ndio.
Tuongee mtu mbili.
sasa Shem Kajala akageuka akaniona mimi hali yangu ilivyo. Kwa akaenda kwa pale kwenye kile kile kitita cha msela, akachota 20 akanipitishia dirishani.
Akajua wanataka mambo.
Da, shukrani sana Shem Kajala, mimi nashukuru Mungu.
20 20,000 au milioni 60.
Tenti 20,000.
Ni 20,000. Ni 20,000. Nikaweka mimi nashukuru kwa sababu si ndo maisha, maisha ni bro, mjanja ni kuvuka, ujanja ni kuvuka leo kuiona kesho.
Ndio, ndio.
Right? Lakini pia nategemea kesho unaionaje ukiwa nani? Right? So
Kwa hivyo kula buku 20 ukachimba.
mimi nikachimba, nikapita zangu Kishieli kuchukua kidebe nini? Maisha yanaendelea, nikafuata walipo.
Da.
Maisha yanaendelea.
Alikutoa lakini ulivyofuata.
Kwa
Angela wakati anatoka Konde Gang alisema kwamba Ni kuna sauti ambayo ilivuja akasema kwamba ujue mimi nimeondoka, lakini pia hata Ibraah mwenyewe sasa hivi anahangaika, anatafuta watu wa kumsaidia waweze kulipa pale anataka kutoka. Katika majina ambayo yamekuwa akitajwa pia kwamba ulishie kuwatafuta ili kama vipi wakusimamie ni pamoja na Fred Vunjabei. Is that true? Angela aliongea na bila shaka sauti hiyo ulikutana nayo akisema kwamba nawe pia uko na mpango anataka kuondoka kwa sababu Konde Gang pale hapana msaada. Means kwamba ulishie kuwa na plani za kutaka kutoka Konde Gang before hamjafika hapa mlipofika sasa hivi.
Before hapana. Kipindi ambacho alitoka Angela, sio haukuwa muda sahihi, na mimi kwenye akili yangu haikuwepo kwamba naweza nikaondoka sasa hivi kwa sababu bado kuna vitu nilikuwa najiona ni bado sina. Right? Unajua mtu mpaka kuprove kwamba sasa hivi mimi niko sawa, naweza kusimama, naweza kufanya chochote.
Sure.
Ni kuna vitu inabidi ujihakikishie kwamba mimi hapo niko sawa, hapo hawezi kunitetelesha mtu, yani hawezi kuniambia chochote, right? Na mpaka hapa tulipofikia sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu, japokuwa lengo langu haikuwa kutoka, lengo langu ilikuwa ni kusuluhisha, kuweka vitu vikae sawa. Lakini viliposhindikana, binadamu hawezi kuwa na njia moja kwamba unaamini hiyo hiyo njia basi ni hiyo hiyo tu. Unatakiwa uishi kutokana na situations za maisha zilivyo.
Si ndio?
Yeah.
Mzee Vunja ulimcheki?
Mimi mzee Fred Vunjabei ashanisaidia. Kwa sababu kuna siku, kuna kipindi kuna vitu vyangu vilitakiwa viende alafu vikawa havijawa sawa. Kwa hiyo nikamfuata nikamuelezea situation yangu kwamba niko na 1 na 2 na 3, right? Lakini sio kwamba eti alikuwa anataka kunisign kwenye muziki, hapana. Lakini kunisaidia ashawahi kunisaidia kwa sababu mimi nilimjua Vunja Bei, kuna vitu vingine viko behind. Kwa hiyo acha tufanye mtu nilijuana naye, ni faza wangu mzee Vunja Bei.
That's good for the game. Hivi haya mambo ya kusema ugomvi wa rafiki yangu ni wa kwangu ama ugomvi wa brother yangu ni wa kwangu, kuna muda anaweza akamtokea mtu puani. I just want to know kutokea kwako Ibraah Chinga.
Yeah.
Kuna vita ulikuwa unaingia, vita ya Harmonize, kwa sababu unataka kumsimamia brother yako na ukae upande wake. Kuna watu ukawa unaingia mpaka maungoni, kwa maana kwamba kuna watu uliwadis, kuna watu uliwazungumzia vibaya kwa sababu ya kuprotect brother wako na Harmonize. Mfano kwenye ile haya kuhusu ulimzungumzia Rayvanny mule, na kipindi hicho Rayvanny alikuwa kidogo na beef na Harmonize au vibana eh. Wale watu ambao uliingilia ugomvi wake Harmonize kwa sababu ya ubrother mliokuwa nao, sasa hivi mko nao sawa? Mfano Harmonize na kuna sehemu ulisema kwamba alikuwa hajakunjua na nini kutokana na Rayvanny, I mean, ulisema mko nao sawa, mfano Rayvanny na wengine.
Na Rayvanny.
Na kuna mtu
Mi baadhi ya mi wasanii wengi niko nao sawa kwa sababu mimi sina ugomvi na mtu. Na kwa sababu ugomvi wa kiutu uzima unajulikana, yani kwamba mimi tukidisiana na wewe tunajulikana tumedisiana engo gani. Right? Mimi sina ugomvi na mtu kwa sababu Harmonize alikuwa ni bosi wangu mimi. Mimi huwezi kumtukana bosi afu mimi nikakuchekea, mimi nitakuchekeaje sasa hivi?
Si ndio sasa?
Afu mimi ni kibaraka muda huo sasa
Umeenda kama chawa.
mimi nachekaje na wewe? Kwa hiyo mimi hata kama nilifanya uchawa kwenye hiyo engo, nilifanya uchawa kwenye engo ambayo ilikuwa inatujenga sisi, right? Ni engo ambayo haiwezi kumdhalilisha Harmonize, haiwezi kuonekana Harmonize ni mtu nothing yani. Yeah, mimi nikiwa niko hapa anzeni kunitukana mimi kwanza afu ndo mtafuata kwa bro. Kwa hiyo
Kuna yoyote ambaye uliingilia ugomvi wako akasema da naingilia lakini kwa sababu tu Harmonize brother, lakini sitamani kabisa kuingilia, sema ndio hivyo mimi kibaraka inabidi ni play part ya ucha.
Kwani mimi ugomvi wa Harmonize nimeingilia mangapi? Si ni lile tu la nani, la Rayvanny. Lakini pia ni kwa sababu huwezi kupost dudu ya mwenzio na post vitu kama hivyo mtandaoni.
Ile ilikuwa kubwa sana eh.
Ile mpaka leo hujaielewa ile.
Oh, unafanyaje hivyo?
Kwa maana mwanangu au kama
Pale ile ilifika pabaya.
Mimi siwezi. Hata kama nakuchukia kiasi gani bro. Siwezi. Mimi siwezi.
Bana, tukizungumzia mambo ya kifamilia familia, vipi mzee wangu? Maana vipi ndoa, tunaendeleaje huko nyumbani? Kuzuri?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na panapo majaliwa mke wangu anakaribia kujifungua kwa ya inshallah.
Na wewe kama Jux, mama Jux alitupiga tukio kaoa, alafu tukashangaa tayari. Kumbe na yeye tayari mambo mazuri Ibraah. Nipe tano mdogo wangu. Unajua tano kama au hujaniangusha.
Kazi nzuri. Oya, sasa mimi nataka tu
Mi bado nipo kwenye haya kuhusu. Mle kwenye haya kuhusu Ibraah, nimesikiza sana ngoma vizuri, sikuwa nataka kuelewa. Kuna mtu umemtema ama umempa jina la Kiparandezi. Inasemekana yuko Wasafi pale.
Kiparandezi ndo nani?
I wish to know ndo nani.
Haya ni maneno ya watu. Ila mimi sikummention mtu yote. Kama mimi naimbaga tu hata jina mimi siogopi. Namuogopa nani?
Si ndio?
Lakini watu wanasema ulikuwa umemlenga Salam SK, na ukiangalia mchizi kweli ana kipara, na ulisema Rayvanny mwambie huyo kiparandezi hawatuwezi.
Hapana, mimi si. Sasa huyo ni wewe na mashabiki na baadhi. Sasa vipala mbona wako wengi? Vipala wako.
Kwa pale sasa ndio
Kuna Rayvanny anatembeaga na mwanae yule mfupi ana kipala anaitwa nani yule?
So ulikuwa hujamaanisha yeye tunayemjua sisi.
Oya, time yangu kidogo imekata.
Sijamaanisha.
Nataka tumalize hapa Ibra. After all this na after mazungumzo yote ambayo umekuwa ukiongea kuhusu Harmonize, kuna watu wanadhani kwamba haufanyi poa au haumzungumzii vizuri.
Yeah.
Kuna watu wanadhani kwamba umechagua kuchagua upande wa mabaya yake na upande wa mazuri yake ambao mmekuwa naye since way back from the scratch, kama umeyatema hivi, unaamua kumportray mwana vibaya.
Bro.
Kuna namna fulani ambayo kwa mimi niko naiwaza, nadhani inawezekana wewe pia na Harmonize kwa sasa hivi mkaa hamzungumzi big time. Yaani mimi nategemea wakati wote kuona pale
Sio leo hatuzungumzi. Mimi Harmonize kani block miaka 2 nyuma.
Sasa miaka miwili nyuma tena.
Yaani miaka 2 nyuma nomo mimi siwezi kumpata Harmonize. Message zangu mimi kujibu message anaweza akakaa mwezi, miezi miwili akajibu. Mpaka naambia Chopa, sasa ni nini hii? Yaani watu naishi hivi na vitu vyetu bado anavyo na message zetu afungui. Mwisho wa siku namuuliza Chopa, mimi na demu yake tena.
Asa bosi wako anakublock vipi?
Sasa umeona?
Yaani mpo lebo moja anakublock vipi?
Yeah.
Ulimkosea?
Hadi leo voice note niko nazo, nishamtumia Chopa nikamwambia muulize mzee kama kuna engo nimemkwaza aseme, kwa sababu hivi vitu vinavyoendelea mimi nazidi kunitia na mimi naweza mimi ni binadamu bro. Kuna jinsi ya upokeo wa vitu, right?
Diamond alivyokucheki ni muda ambao aliposti picha yake na akaweka ngoma yako.
Akaweka copy and paste.
Harmonize akamshushia maneno mengi sana kwenye Insta story pale kwa kuonekana kwamba ameingilia mambo ambayo alikuwa hayamhusu, anataka trend. Wakati ya Simba amekucheki, mlianza kuzungumza muda gani na hadi wewe kumuomba kwamba akusaidie upate wanasheria wa kwenda kukusaidia ili mvunje mkataba vizuri?
Ilikuwa ni kipindi kile ambacho kwa sababu mimi nilivyoposti kwamba naomba Watanzania wanisaidie. Ilikuwa ni kipindi ambacho siwezi kulala, umeelewa? Kwa sababu sasa mimi nikikaa nikiwaza niko na tattoo ya 1 billion hapa.
Du.
Hiyo ni stress ambayo siwezi kuisahau maisha yangu yote. So ni kipindi ambacho sikuwa siwezi kulala. Nadhani yani ni mtu ambaye niko yani sieleweki. Yani hata ukikutana na mimi iwe mchana iwe jioni iwe usiku unakuta macho yangu kwanza ni mekundu.
Umetoroka milembe kabisa.
Umeelewa? Yaani ukiziangalia vizuri ile interview za Basata zile, ukiniangalia tu hivi kwenye macho hivi unajua huyu kuna kitu anapitia, right? Kwa ni muda ambao mimi nilikuwa kwenye situation ngumu sana na mimi niwashukuru wote ambao walisimama na mimi. Ya kuna akina Msigwa lakini pia Baraza la Sanaa. Mimi niwashukuru kwa sababu
Wewe kwa nini ulimfuata Diamond wakati ulikuwa unajua kabisa Diamond na upande wa Konde Gang hampo sawa, na wewe pia ulikuwa kuna time kama hampo sawa kwa sababu ulikuwa unamwongelea vibaya.
Yes.
Kwa nini ulimfuata Diamond kumwambia akusaidie hicho kitu? Yaani kwa nini yeye?
I believe kwamba Diamond kwenye mziki wake mpaka leo alipofikia pale amekutana na situation nyingi sana kuliko ambazo hata sijui msanii gani kapitia, kwa sababu yeye mimi namuona yuko hapa top. Kwa ukishakuwa top vita inakuwa ni nyingi. Yaani watu wanakuwa na vita kubwa na wewe kwa sababu wewe ni mkubwa. Kwa lazima utakuwa unapitia vitu vingi ambavyo lazima hivyo vitu lazima uwe navyo. Yaani usipokuwa na hivyo vitu bado hujawa msanii wewe.
Ingekuwa ni issue yako ambayo haimuhusu, haikuhusu wewe na Harmonize, ungemtafuta still Diamond.
Hata leo nikiwa na tatizo ambalo nahisi Diamond anaweza kufiksi, anaweza kunisaidia, nikiwa kama kijana wa Kitanzania, lazima niruke hewani mzee.
Ndo chanzo cha ile asante Diamond kwenye posti yako?
Hapana.
Chanzo cha ile asante ni nini?
Na mtavijua vingine mbele ya safari. Muda si umeisha.
Sasa hivi ndio vizuri bado. Maliza na hilo, maliza na hilo.
Ene, Beiche, Beiche.
Maliza na hilo basi.
Oya bei, ni bei ni sawa na bure.
Maliza na hili kwanza.
Maliza na hilo.
Chanzo cha ile asante, of course guy.
Ladies first. Watoto wa kike wanapendwa. Msikilize mtoto wa kike
By the way, kabla
Na kuna
chinga.
hajamaliza pia niambie lini tunatarajia kupata mtoto, maana kama
Malizana na Febi.
chanzo cha ile asante.
Bana, niletee Mansuri kwanza, Sinza Star aje, Sinza Star aje.
Mashabiki zangu, niwaambie tu kwamba Beiche imeshatoka na kikubwa endelea kustream kwa sababu ni big one. Yani ukisikiliza mwandiko, style za muziki za kucheza, mimi sijui kucheza sana.
Si ndio?
Kwa hiyo wewe jipangie mwenyewe unacheza nini hapo mtaani.
Mimi nilisikia kuna remix ya copy and paste ya wewe na Diamond, kweli?
Enjoy. Sina uhakika.
Wewe ndo mwenye wimbo sasa.
Na mimi ndo sina uhakika. Sasa wewe alokuambia wewe sijui ndo nani.
Na ni wimbo ambao uliutoa ukiwa Konde Gang, manake amna mkifanya remix inabidi Konde Gang waokote
Waokote.
kwenye remix.
kwenye publishing.
Ai, kama itakuwa ni haki yao wataokota, lakini kama sio haki yao hawawezi kuokota. Lakini hawawezi kuokota kwa sababu haiko tena kwenye mikono yao ya.
Si ndio?
Ibrahim, ninyoshe kuhusiana na mtoto bwana. Mtoto lini?
Bana Sinza Star.
Mtoto gani wewe?
Bana vipi kakangu?
Basi unasema una
Wa Mama Afrika.
Sogea.
tayari mama mtoto wako.
Sogea hapa Sinza Star.
Mama Afrika, mtoto anazaliwa tarehe 3 ya mwezi unaokuja.
Tarehe 3 mwezi unakuja. Ushafanya check up ni wa kiume au wa kike?
Kila kitu ni tayari. Ni wa kike.
Ni wa kike.
Yeah.
Bana Sinza Star wewe bwana, kipaza hiki hapa kakangu. Umeona kijana wako Ibra?
Nimemwona Ibra.
Mabala yake uliyaona mtandaoni? Anaendana na alivyo.
Sema neno kaka.
Bwana, usijaji kitabu kwa ukiangalia cover.
Si ndio?
Si ndio wale sisimizi wale mimi midogo hapa. Heavy.
Si ndio? Bana, thank you for your time Ibraah. Bana, since the start tuko naye hapa Mansuri sasa hivi dakika 0.